Faith and prayer. Mwanamke, imani na maombi. Imani ya yule mwanamke ambaye mtoto ametuambia aliomba tu akienda kanisani na kitu ika happen. Mungu kwa imani akaleta samaki kwa barabara. A woman, faith and prayer. A woman, faith and prayer. Let us pray. Our dear Father and God in heaven, your time has come. Please, God, come down and speak to your children. I'm a weak and a sinful woman. Forgive me my sins so that, God, I can be able to represent you well. Allow me to be a vessel. Allow me to decrease as you increase in me. That no one should see me today, but everyone to see you. Now, God, I surrender to you that you take charge. Let me hide myself behind your cross that we may see you, God. If I have anything physical that may attract the attention of your children from you to me, Father, I pray that you hide it. Hide it completely that you may be seen, God. Thank you. May your Holy Spirit now come down and take charge. It is my humble prayer in Jesus' name. Amen. Naomba tu mtu mmoja anifungulie the book of Matthew chapter number 15. The book of Matthew chapter number 15. The book of Matthew chapter number 15. Ningependa tukue na wasomaji wawili. Naomba tu tukue na wasomaji wawili. Wasomaji ambao watanisaidia. 15:21 to 28 na mwingine afungue Mark chapter number 7 24 to 30. Mtu wa kwanza Matthew chapter number 15 21 to 28. Mark 7 24 to 30.
Matthew 15,
Kisungu yangu si mzuri, that is why nimetaka mwingine. Matthew, yes.
Matthew 15, 21, 28 says, Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon.
Yes. Yes. Yes.
And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou Son of David.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
My daughter is grievously vexed with the devil.
Mm. Mm.
But he answered her not a word.
Yes.
And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she crieth after us.
Mm. Yes.
But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel.
Mm. Mm.
Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and cast it to the dogs.
Mm. Yes.
And she said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table.
Mm-hmm.
Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith.
Mm. Yes.
Be it unto thee even as thou wilt.
Mm.
And her daughter was made whole from that very hour.
Amen. Amen. Mark chapter 7, verse 24. Mark 7:24.
Mark 7:24 says,
To what? I said to which verse? To that, yes.
7:24 to 30 says, And from thence he arose and went into the border of Tyre and Sidon, and entered into a house, and would have no man know it, but he could not be hid.
Yes. Mm. Mm.
For a certain woman whose young daughter had an unclean spirit heard of him and came and fell at his feet.
Mm-hmm. Yes.
The woman was a Greek, a Syrophoenician by nation, and she besought him that he would cast forth the devil out of her daughter.
Mm. Mm. Mm.
But Jesus said unto her, Let the children first be filled, for it is not meet to take the children's bread and cast it unto the dogs.
Mm-hmm. Mm.
And she answered and said unto him, Yes, Lord, yet the dogs under the table eat of the children's crumbs.
Mm-hmm. Yes.
And he said unto her, For this saying, go thy way, and the devil is gone out of thy daughter.
Mm-hmm. Yes, amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. A woman, faith and what? Prayer. We are given a story of a woman. And this woman, tumepewa tu story kwamba a woman. Title hatujui.
Size na color hatujui. Status yake hatujui. You know, sometimes kuna wale wamama wameandikwa kwa Bible unasema she was a Shunammite woman who was very rich. At least kuna vitu unajua she was rich. But now for this woman, she was just a woman. Alikuwa mwanamke tu ambaye ana title, ambaye ukiulizwa yule mwanamke alikuja kuhubiri kwenyu alikuwa anakaa aje, utasema at least she was tall, yeah, she was dark, she was coming from Jetview, she said she does this. This is just a woman. This woman has no title. But what we can guess, she was married because she has a child. But she was what? A woman. Women who are seated here, you can be just a woman. A woman who has no title. A woman who does not, yani wewe ukikaa kwa hii kanisa, you are just a woman. Hata watu wakitaka kuuliza Irene, huyo ni nani? Atasema huyo ni mwanamke. Saa zingine hata jina yako ni ngumu wa kusema wewe ni nani. But when you have status in society, they even know your name. When you have status kwa society, watu wanajua huyu anaitwa Mrs. Kenyansa. But when you don't have any status kwa society, wanasema huyu ni mwanamke, huyo mwanamke. Unakuanga umedharauliwa ama unakuanga umeheshimiwa? Madharau ndio mingi. There is a woman hata hapa hii EASTVIEW SDA Church. I know and I am sure there is a woman. And this woman anakuanga tu because now she is just a woman. You know, when people despise you, you also despise yourself. Ukishajua watu wanakudharau, wewe sasa ndio unajidharau wingi wa kwanza. Ukisikia all women come, unasemanga mimi nimeitwa hapo kweli? I don't think I belong there. This is just a woman. And this woman, when I was doing deep study, kuna time Joshua alipeleka watu Canaan. Kuna kikundi ilitolewa Canaan ndio wana wa Israeli waende. So she was among the people ambao walitolewa Canaan ndio wana wa Israeli wapate nafasi. So tunaweza sema she was displaced. Alikuwa ameenda mahali ambapo si kwao. Tumeambiwa ni Tyre of Sidon. This woman, because ile hali ya kuhamishwa. Unajua hata nyinyi watu wakuje hapa na mjue ni Church View ilikuja hapa ikatoa church ya East View hapa, wao wakakuja hapa, nyinyi mkakuwa mkapelekwa huko kwa mto, mtachukia sana Church View. Kwa hivyo wana wa Israeli walichukiana sana na watu wa Kanani kwa sababu hao ndio walifanya wakatolewa mahali ambapo walikuwa. Kwa hivyo the boundary that was between the Jews and the Gentiles was huge. Yaani ilikuwa mlima tu, mahali ambapo huwezi ona, wako hiyo ng'ambo ingine na nyinyi mko ng'ambo hii. Uadui ilikuwa kwa hali ya juu. Bible inasema kumbe Yesu yeye anashinda hiyo. Unaona that nini imereisiwa hiyo wall ya uadui, yeye hakuangi associated na hiyo. Now one day akifanya ministry yake kwa ulimwengu, alikumbe Yesu hata yeye anachoka. Mark ndiye anasema akaamua siku moja anataka kuenda mahali ambapo anajua hakuna mtu atamfuata pale. Wacha niwaambie leo hii kuna some areas, pastor, ukitaka kuenda washiriki hawakufuati. Nasema huko hata tukienda tunaweza, hata hatuwezi enda huko. Huyo pastor mwenye anapeleka kimbelembele huko aende peke yake. Sisi huko hatufanyi nini? Hatuendi. Na Yesu alijua hata watu hawatamfuata, na akasema by the way, wacha nitumie hiyo opportunity niende tu. Alikuwa anajua in mind there is a woman. Na Bible ikasema he went for 50 miles. Nilipokuwa nachunguza, it is around 15 hours walk. It is more than a day. More than a day. Yesu aliamua anaenda more than a day.
Na siku hiyo hatuambiwi haki hakukuwa na magari. Kulikuwa kweli pastor hakukukua. Watu walikuwa wanaendanga na nini? Na mguu. Na mguu akaenda for 15 good hours akiwa na nani? Na wanafunzi wake. Na Jews by the way walisema huku nayo hatuendi. Huku kwa wale watu maadui zetu, huku hatufanyi nini? Na Yesu alikuwa amepurpose kwamba hata hivyo sitaki mfanye nini? Munifuate, it is not your time. Yesu alipofika pale, nao tuko verse what? Hiyo Matthew chapter 15 verse what? Matthew 15 verse 21. Jesus left that place and went off to the territory near the cities of Tyre and Sidon. A Canaanite woman who lived in that region came to him. Mark, kuna mahali asemi vizuri hapo tena, and it's my fashion. This woman aliposikia kwamba Yesu amekuja, alienda, and this is a Canaanite woman. At a fashion zinasema she's a pagan woman. Anapokuwa huko, haikuwa kawaida mwanamke kuenda mahali wanaume wako. Yaani kuna kitu nilikuwa nasoma hapa at hizo enzi za kitambo, wanaume walikuwa wanahesabiwa kama properties. Unaona, si kama mwanadamu, ni property. Unajua you can have a property and you lose it. Si hata hii property ya church tunaweza kuwa nao leo, serikali kesho ikuje ichukue. Yaani mwanamke ni property tu. But God wanted to show these people kwamba hata huyu mwanamke pia mimi nilifanya nini? Nilimuumba. Sasa this woman is coming. Wakati anakuja, anaenda straight kwa miguu ya nani? Ya Yesu. I kindly go to that book of Mark. Anapoenda straight kwa miguu ya Yesu, I want us to discuss a little bit about the silence she experienced. Yesu amekuja mahali ambapo ametembea mbali, and behind mawazo ya Mungu anajua kuna mtu leo nitakutana na yeye, na ni huyu mwanamke. Mwanamke anakuja, anapokuja anaenda kwa miguu ya Yesu. Anapoenda kwa miguu ya Yesu, what happens? Kuna kitu ana request. Mwanamke ana request nini, msomaji wangu?
And she besought him that he would cast forth the devil out of her daughter.
She was requesting for something. Mtoto wake, mtoto huyu wa mwanamke alikuwa na demons. Na huyu mwanamke akakuja kwa Yesu akiwa sure kwamba huyu jamaa leo atanisaidia. I don't know where she heard about Christ. Ni kama wakati ule mambo ya kuvuka Kanani ikikuwa, alisikia some miracles that God had done. Alikuwa amesikia watu wamelishwa wengi. Alikuwa amesikia Yesu ameponyesha watu wengine. She had heard about Christ. Kwa kusikia tu, na yeye akasema siku hiyo, si huyu jamaa ndio nimekuanga nikisikia. Leo naenda kwa mguu yake. Alipoenda kwa mguu yake, Bible yangu inaniambia alipatana na silence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipatana na nini? Alipatana na kimya. Hebu niwaulize. Hey. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Umewahi enda kwa bwanako kumuuliza kitu? Elder, unakuja kuulizwa kitu. Ambia elder, kesho tutaenda church. Badala ya kuambia ndio ama yes ama no, anafanya nini? How do you react? Yaani mtu akunyamazie, unamuuliza kitu ambayo unajua ako na jibu, lakini anafanya nini? Aki, it is so painful. Unaendea elder wa kanisa, unamwambia elder, do you know what? I have a certain issue. I could love you to address it. Elder anafanya nini? Ananyamaza. Ni wangapi wanapenda? Yaani utasimama hapo Irene? Utasema yaani pastor umenidharau kiasi gani? Yaani ninakuongelesha unafanya nini? Unanyamaza. Huyu mwanamke ali experience hiyo kitu.
Yaani umaienda hata kuongea kitu kwa watu, people keep quiet. Yaani watu wamenyamaza na uko na uwezo kuona kwamba walikuwa wakujibu, lakini watu wanafanya nini? Watu wananyamaza. Na silence imefukuza watu kanisani. Yaani mtu anakaa tu anasema, niliuliza kitu ambayo hata kwa board, niliuliza kitu ambayo ninajua wako na jibu ya kunijibu, wakanyamaza. Mtu ameacha kanisa. Maana hakufanya nini? Hakujibiwa. Silence. People have left marriages because of silence. Na hiyo silence hatujui ili take how long, but so long as it is silence, hata kama ni ya 5 minutes, inaitwa silence. Mtu ametoroka kanisani ameenda. Watu wametoka ndio. Wale wa mama tuko hapa tuko na watoto wetu, teenagers. Yaani unamuuliza swali, my son, where are you coming from? Wanafanyanga nini? Yaani hana jibu na ongei, ananyamaza. Kuna wamama wamedevelop pressure out of that. Yaani anashindwa huyu mtoto hawezi nijibu. Kwa sababu ukimuongelesha anafaa kuambia nilikuwa town, nilikuwa mahali fulani. Ukimuuliza where are you coming from? Silence. Kumbe mimi nilisema jana siwezi kufa juu ya pressure. Because kumbe kuna watu ambao wali experience silence. Ni mimi tu nijue nitatackle aje nini silence. Continue. Kuna kitu nataka kueleza kidogo, then I give you 4-5 points. We continue. Then I'm reading verse 25. At this time, the woman came and fell at his feet. Help me, sir, she said. Jesus answered, it is not right to take the children's food and throw it to the dogs. Number 1, Yesu amefanya nini? Amenyamaza. Na kwa hiyo kunyamaza, wanafunzi walikuwa hapo karibu. Na unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia ya Jews. Na walikuwa wanajua vile Jews wana behave. So wakati Yesu amenyamaza, aki wakasema, Yesu sasa wewe uko sawa. Hapo ndio umeenda vizuri. Huyu mtu anafaa nyamazi. Kwanza anapiga kelele, fukuza yeye atoke hapo. We have church members here. When they see kuna mtu ambaye somehow ako vile alivyo hivi, wanasema elders, don't entertain such a nonsense. Fukuza huyo mtu afanye nini? Aende. Sasa huyu mwanamke hapanduki. Na Yesu kuna kitu anataka kufunza wanafunzi wake. Anawaambia, I have come 50 miles for this woman. I don't care how long, but I must serve this woman. Then all of a sudden, Yesu anamwambia hivi, ukweli naweza kukusaidia, lakini ukweli ile chakula ya watoto naweza pea umbwa. Wewe unge withstand hiyo Arumba? Ukweli unge withstand hiyo Irene? That humiliation. Yani, I love the way this woman is behaving. Yani anakaa tu hapo silence. Number 2, answer yenye inafuata silence ni ya kukuita umbwa. Ukweli utahama hata kama Jetview iko mbali. Utatoka EASTVIEW uende wapi? Ukuje ufikirie ati Jetview sisi hatuna maneno. Wacha nikuambie. This woman, she was so persistent. Alijua tu wewe niite tu umbwa, but I know there is much more than crumbs. Bwana Yesu asifiwe. Alijua tu wewe niite umbwa, lakini ninajua yale matoronge yenye umbwa anakula, you can give me more than matoronge. Wakisii, Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua matoronge ni inatokanga wapi? Kwa meza. Alikuwa anajua huyu Yesu hata kama ananiambia hii kitu, ndani ya moyo wake anaweza nipatia more than matoronge. Kwa hivyo sifanyi nini? Wewe unataka kutoroka kanisani hapa, maana umeambiwa chakula hii tulio nayo baadaye ni ya washiriki fulani. Wewe hauko hapa, unatoroka uende wapi? Waambie hata ile itamwagika pia mimi nitashukuru nikifanya nini? I belong to EASTVIEW Church. Then wakati mwanamke ameitwa hivyo, I want to give you 4 points. Just 4. And you know what? By then, kuna kitu Yesu alikuwa anafunza. Yesu alikuwa anajua kwamba Jews wangekuwa pale, I mean the Jews wangekuwa pale, wangekuwa wanapiga makofi hivi. Maana hivyo ndio wangependa watu wafanyiwe. Ya wanasema Yesu wewe sasa umefanya vizuri, umemnyamazia, hiyo iko sawa. Vile umemwambia yeye ni dogi, hapo umeenda vizuri zaidi. Yesu alikuwa anataka kuwaambia kama sio mimi ningekuja, hii ndio tabia yenu. Unaona hii yenye ninafanya hii? Hii ndio tabia yenu. Sasa leo hii nataka niwaambie tabia ambayo Mkristo anafaa kufanya nini? Kukuwa nayo. Yaani wewe ukweli umekaa hapa na unadharau watu tu kanisani hapa. Sasa ni nini uko nayo Irene? Ni nini uko nayo pastor? Hii mvua ingekuja leo iende na hizo vitu unadharau nazo watu, ungesalia wapi? Hii gari imesimama hapa, mvua ikikuja inaenda nayo iende huko kwa mto. Unadharau watu kwa nini? It is because they are women. Kama unataka kuandika, andika hii kitu na kusomea hapa. Number 1, learn to listen to the voice and the word. Learn to listen to the voice and the word. Bwana Yesu asifiwe. Jesus, when he speaks to us, yes, the pagan woman didn't hear the insult in the statement to her. She heard the love and she responded accordingly. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hakusikia matusi. Unajua angeconcentrate kusikia dogi, angesema ukweli mimi ni nini? Ni dogi. Yeye hakusikia sauti ya dogi na hiyo jina, alisikia ile tune ya upendo, alisikia toni ya upendo, akasema ukweli hamaanishi dogi. Unajua kuna mtu anakuambianga kitu baya lakini anakuambianga vizuri. Kuna mtu anakupatanga na nguo fupi kanisani lakini anakuambia vizuri. Nakuambia my sister, today you're looking good. Yeah, you're looking good, but how I wish, because your legs are too, too good to be exposed. How I wish your dress can just come down a bit. Unaona anakuambia vizuri. Na mwingine anakuja anakuambia hii nguo si ya kukuja wapi? Hapa. Sasa si mtu atatoroka aende nyumbani. This woman had the love and she responded accordingly. Learn to listen to the voice and the word. Learn to listen to the voice and the what? The word. Because hata hivyo nilipokuwa nachunguza kidogo, hii dogi yenye Yesu anamwambia ni zile dogi tunalea nyumbani. Hakumaanisha ile dogi ya msituni. Alishusha lugha kidogo, akajua oh, kumbe the Gentiles by then wao walikuwa wanafunganga dogi ya nyumbani. So akiitwa dogi, ana imagine ile dogi yake ya nyumbani venye iko mzuri, ukienda ina welcome, akasema I think there is love in this statement. Unaweza ona love kwa statement yenye mshiriki anakuambia, ama wewe akili yako imeconcentrate tu. Amesema aje? Amesema huyo mtu anakuwa na madharau. Concentrate on the love of the statement. Number 2, learn to be patient. Learn to be patient. She didn't leave when Jesus told her that he has been sent to the Jews alone. She patiently waited for his mercy. Even during the silence, she kept patience. Learn to be patient. Kiswahili inaitwa aje patience? Akilani kukua nini? Mvumilivu. Huyu anaponyamaziwa ako tu. Anapoitwa umbwa ako tu. Wewe uko na haraka ya kwenda wapi? I want to call you, you woman. Haraka ulio nayo unaenda nayo wapi? Si ungengoja elder amalize statement ndio utoroke kanisani? Si ungengoja pastor amalize statement ndio uconclude? Learn to be how? Patient. Women, even in our houses, let's learn to be patient. Mzee ndiye ameanza statement tu. You know me, I learned from my husband. He doesn't respond quickly.
Mzee wangu atungoje akupe jibu saa hii, wewe utangoja. Unajua mimi niko na maneno yake mingi na yeye ako na kidogo. So wakati mwingine nilikuwa nashindwa, na si hii uko nayo, si unijibu. Akakuja kuniambia siku moja, imagine ningekujibu, ningekuwa nakujibu hivyo venye ukiniuliza ninakujibu, ningekuwa nakuhurt sana. Because ile kitu unaniuliza I must digest nione nitakujibu aje. Na mimi nilikuwa nangoja aje. Nimekuuliza nijibu. I have learned to be patient. Yaani akinyamaza tu hata kama ni 1 week, so long as hiyo 1 week atarudi afanye nini? Aniambie kitu. Learn to be how? Patient. Hii kanisa yenu ndogo hii, kama hamta learn kukua patient, hamtaenda anywhere. Hii kanisa ndogo hii, maana kutoa itakuwa mingi. Yes, kuengejiwa itakuwa mingi. Usipokuwa patient, utatorokea ile gate. Learn to be how? Patient. Number 3, learn to be bold while still being humble. Learn to be bold while still being how? Humble. Learn to be bold. Unajua Wakifas, Hebrews chapter number 4, 16, 17, 18. Ukisoma number 18, do you know what is being bold? Mjasiri. Yani learn to be mjasiri and at the same time ukue hate humbled. Humility. This woman, she's bold. Yani anatuziwa, ako bold. Ananyamaziwa, ako bold. Lakini amenyenyekea mguuni pa nani? Pa Yesu. Ndio watoto wako wamekupea silence. Ndio wanakudisown. Ndio wanaonekana kama wanakudisrespect. Remain bold. Don't be shaken. Remain bold. Come jasiri. And again, be humbled. Be humble. Humility. Why? To call this woman a dog. And like the dog edges boldly to the table at the mealtime, she was courageous in her approach. But like a dog that sits waiting for the good stuff from the meal spread for the family, she waited with a lot of humility. Najua hapa mwezi kosa dogi. Lakini ni vile saa hapa asikaribishwangwe hapa kwa table ya kukula. But huko nyumbani hizo dogi za kufanya nini hivi za nyumbani, ikijua mnakula. Na siku hiyo mnakula na imesikia hii harufu hata ni nzuri ya kuku ya nyama. Hiyo dogi unajua inakimbianga hapa around. Inakimbianga hapa around. Ukifukuza inaenda hapo kidogo tena inafanya nini? Inarudi hapa. Inafanya hivi, inarudi. Patiently waiting kuona kama kuna kitu ita drop kwa meza apate kukula. Patiently. Dogi anaweza kukuonyesha kwamba ameenda, lakini kidogo unaona amerudi anakuangalia hivi. Hapo karibu na kwa meza. Anakimbia hivi karibu mpaka unasema hata unatoa nyama kubwa kuliko ile yenye inaanguka. Unatoa tu kwa sahani unasema kula ufanye nini? Uniondokee. Lakini wewe utapewa saa ngapi na ulishatoroka? Ulishatoroka, utapewa saa ngapi? Learn to be patient and be bold while you are humbled. Number 4, learn to stand in the gap of your children and your loved ones. Love, learn to stand in the gap of your children and your loved ones. Bwana Yesu asifiwe. Learn to stand in the gap of your children and your loved ones. If I start explaining this thing, I will cry. If I take much time to explain this thing, I will start shedding tears. Because we have children who have gone astray. We have loved ones who are struggling. We have our friends who are struggling.
We have our relatives who are struggling. We have neighbors who are struggling. Have you ever thought of interceding for them? Have you ever noted a woman in this church? This woman is not okay. This woman is suffering. This woman was akona watoto ambao wamemsinya kabisa. What step have you taken? Wamama, Bwana Yesu asifiwe. What step have you taken? This woman undergoing silence at the feet of Jesus, humiliation at the feet of Jesus, haikuwa shida yake. You know, sometimes if it is me who is sick, I can be ninaweza tusiwa, ninyamaziwe, nifanywe nini, maana shida ni ya nani? Ni yangu. Lakini huyu mama shida si yake, shida ni ya nani? Ni ya mtoto wake. Women, have you ever sat down and even set a day to pray for your children who have gone astray? Have you ever sit down and pray kwa watoto wa pastor ambao wameenda astray? Ama wewe umeenda ukatafuta wakina Irene na wakina Monica na wakina nani, unawaambia please come. Wacha vile huyu pastor mliona alikuja hapa, ako na crooked family. Watoto wake wengine wanakunywa, wengine wanafanya nini, wengine wanafanya nini. Sasa hiyo ujumbe iko kila mahali. Pastor akipita hivi watu wanasema pita tu, lakini hauna familia. Watoto wameharibika, bibi ameharibika. Have you ever done something for that family of pastor? This woman who is suffering in this church, she has a marital problem kwa nyumba yake. Have you ever set time, Irene, as a leader, and say, women of God, we want to intercede for this woman. We want to save marriage ya huyu mwanamke. Badala ufanye hivyo, you are looking for women to tell them how that woman is suffering. Vile huyo mwanamke ameshindwa kutunza nini? Ndoa yake. Have you ever sat down and intervened for your children? Have you ever sat down and intercede even for your own husband? Unajua wanaume wanaweza kuwa vichwa. Na si kupenda kwao, wamewekwa kwa chupa. Sasa wanakontroliwa na remote. Mwanamume hakuji home. Na si kupenda kwake, yeye anafikirianga kwenye anaendanga ndio home. Aki hiyo story nikiongea nasikianga kama baridi inaniingia. Mwanaume mwenye ako na common sense, mwanaume mwenye ako sawa, straight upright, anajuanga kwake. Anajuanga sura ya bibi yake na sura ya watoto wake, ya umbo ya kwake na kila kitu. Sasa ukiona amesahau hiyo, ameenda kwingine na anasemanga huko ndio home, ako sawa ama hayuko sawa? Hayuko sawa. Na wewe sasa badala u intercede for this man, unampigia kelele. Kelele tu. Elder, ati wewe umepotea, ujuangi kwako, ufanye nini? Elder mwenye unamwambia yeye afanye nini? Ana taarifa wala muktasari. Do you have a loved one in your family who is suffering? Do you have a loved one in your family who is suffering? Have you ever done something for that person? Interceding for that person? When I was reading the program, kuna mwanamke na mwanaume, familia moja inaweza kuwa ya Eastview, walipotelelewa na mtoto wao kwa muda. Walipopotelelewa na mtoto, hiyo familia ikaambia kanisa siku hiyo, enough is enough. Naomba mtusaidie kuomba. No, sometimes, that is why sometimes I love small churches. Tukiamua saa hii tunataka kuomba, we will pray. Then those people decided to pray. The writer was saying 20,000 prayers ascended to heaven, 20,000. Ati venye zina ascend hivi pastor, hizo zikakutana na huyu mtoto. Unaona hizo maombi zenye zilikuwa zinafanywa? Zilikuwa 20,000. Zikakutana zinapoenda juu, na kumbe Yesu naye anashusha nguvu fulani kutoka juu. Hiyo nguvu ikakutana na huyo mtoto akiride kwa bush. Akasikia, what am I feeling?
Nasikia niko funny. Then the name of the dad and the name of the mother ikakuja kwa akili yake. Akakumbuka, my mom is Lynette and my dad is Kenyansa and I have not seen them for a long time. Akaweka baiskeli kando, akapiga magoti, akaambia Mungu, when did I see my parents last? And where am I? Hapa ni wapi niko? She wrote a letter. Akasema, I am so and so. I don't know where my parents are. The name of my mom is Lynette and the name of my dad is Robert. Please, if you get hold of my parents, tell them where I am. I am here. Barua ilifikia wazazi, ikafikia kanisa. What happened? When the prayers were sending up, God came down to look for that son. When the church combined prayers, hizo maombi za kushikana hivi zilipanda juu na nguvu ikatafuta mtoto akapatikana. You may be seated here today and you want to intercede for a loved one. I don't know who is it. It may be your child. It may be your brother. It may be your sister. It may be a friend. And today you want, like, I want to intercede for them. Just come in front. If you don't have anyone, don't come. If you have someone you want to intercede for, just come. Come. For sure, you want to intercede for that person. Na ujue.
16 says,
Yes.
it's in Isaiah 16.
14. Answer 14.
Yes. Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens,
Yes. We have a high priest. Unaona vile umekuja hapa mbele? Hujakuja kwa Lynette. You've not come to the preacher. We have a high priest. Yaani tuko na kuhani nani? Kuhani mkuu.
Jesus the Son of God, let us hold fast our profession.
Yes. Yes.
For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities,
Our high priest is not the one who cannot feel our sympathy for our weakness. Yaani kuhani wetu mkuu sio yule mtu ambaye hata sympathize na weakness yetu. Na weakness yenye imekuleta hapa mbele. Unajua kuna mtu ambaye ukienda kwake hata sympathize. Mwenye amekuleta hapa mbele, kusympathize ni kukuhurumia. Ni Mungu kuhani wetu mkuu ambaye huruma yake ni kubwa. Alafu
but was in all points tempted like as we are,
yeye alishapitia kile kitu unapitia leo. Ile majaribu unapitia leo alipitia. Ile shida imekuleta hapa, iwe ni ya mtoto, iwe ni ya sister yako, iwe ni ya bwanako, iwe ni ya nani, yeye mwenyewe alipitia hiyo shida. Alafu
yet without sin.
yes, he did sin when he was passing through those things. He did sin. Why are you sinning? Because your family is suffering. Yes?
Let us therefore come boldly unto the throne of grace.
Let us then come to God in boldness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokuja hapa mbele, tukuje na ujasiri mkubwa
That we may obtain mercy
kwamba atatuonea huruma
and find grace to help in time of need.
and find grace. Amen. Bwana Yesu asifiwe. There we will receive mercy and find grace to help us just when we need it. Bwana Yesu asifiwe. If you believe so, if you believe so, that our Master, our God, yes, who sympathizes with our weaknesses because he passed through it, he is going to give you grace. He is going to show you mercy in the need that has brought you here. Unaona ile shida imekuleta hapa, atakuonea huruma na atafanya nini? Atakupatia neema ya kutembea. Do you know, I've come to realize, Pastor, you can't walk without grace in difficulties. When there is difficulties in your life, you need grace ifanye nini? Itembee pamoja na wewe. Let us pray. Father, our friend God who lives in heaven, for sure, you are a good God to us. For sure, God, it is only you who can sympathize with our weaknesses. It is only you who can give us mercy and grace when we need it.
We've tried with men, it is in vain. We've tried with friends, it is in vain. It is today that we've learned that you passed through what we are passing, and you know how it takes. You know the silence we experience. You know the humiliation we pass through. But because you became our victor, we shall become victors too. I know each and every person who has come here has come with a special need. I don't know which need is that, but you know. My Father, come down. Enter into our needs. Give us mercy and grace. Help our families to overcome. Help the church to overcome. Help our relatives to overcome. Help our friends to overcome. Help our enemies to overcome. I have much trust in you because I know you. I have tested you and I know who you are. And today I can testify that this man called Jesus is a superman. When you go to him, he does everything for you. And because of that, God, we ask for faith that we may believe that you will do it for us. If we don't have faith, help us to develop even a little faith so that you can answer our prayer. We are waiting for that day that we shall meet and testify that that day of 7th March, when our prayers ascended up, you descended down to meet our needs. Thank you, Father. May your will be done. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. God bless you.